Zimu nini? Iko wapi alama?
Ikiweka alama.
Pete si hii ni dhahabu original na pete na alama ikiwa inakubana kidole unavonenepa. Hii ni dhahabu. Mnaongea na mtu wa left group mshamba yule. Yeye mbona Range mpaka leo anadaiwa kadi iko sehemu. Mwambie akuonyesheni kadi Juma, najua hapa hapa.
Kweli?
Najua hapa hapa atoe faili la Range.
Mara akasema na wasiwasi na pete zako hizi.
Najua hapa. Ah, na pete zote ulimwengu riziki mwanzo wa chuki donge. Wewe vaa pete ya ndoa mke wako kama ikutoa alama. Sina kai toki. Ndo sababu sheria yake. Yule kakakosa contact. Sasa pete isitoe alama kwenye pete ikiwa ngumu inaning'inia inanenepa kidole kinajaa. Kwani isitoe alama?
Eti anasema mpaka Haji Manara na Zailisa pete yao.
Ana contact. Ana mshamba yule. Achana naye mtu akuvaa vinjunga yule bwana, mambo gani, mambo gani, namna gani bwana? Usiniulize watu mimi na swali bwana.
Ustazi.
Ah, wewe vipi bwana?
Swala.
Usiniulize habari za watu kama hao bwana, unanitoa uzu bwana. Unaniuliza mtu hata aziniwi. Achana na mimi bwana. Wewe vipi? Usiniulize habari zake bwana, lazima nichukie.
Kachukia Doto. Bas bas.
Hii sababu original na pete yote kivaa lazima ikutoe alama.
Bas bas. Bas bas bas.
Uliza mtu yote mfuata, hata mtoto mchanga mvalishe na mtoa alama.
Bas bas. Bas.
Ana contact yule.
Mwenyewe nimeona kwa kweli. Kweli kweli kweli.
Sasa wewe unajua mambo ya kuoa wakati anaolewa.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Unaongea vitu kwa wewe, utakupiga kibao mwandishi wa habari.
Alisema bwana Zailisa najua na Haji Manara ana wasiwasi na pete yao ile.
Angukia huko.
Oya, yule ana contact. Sasa wewe pete ya ndoa si ndo kabisa na kutoa alama kwa sababu inakaa ichezewe. Sasa si bwana hata hizi ukichoka unauza inaondoka. Pete ya ndoa iondoki. Kwa hiyo pete yote lazima kutoa alama, iwe fake iwe original. Hiki si kidole kinanenepa mdogo wangu.
Doto
Alikosa content.
ichupi inamkesha. Zamani huyu tena.
Wewe vipi wewe?
Huyu sio zamani.
Eh bwana,
Niogope mimi wewe.
Sio zamani.
surprise.
Angalia ndani ya wiki mbili au miezi miwili utanikuta wapi? Sawa, utanikuta wapi? Na utanioji hivi, utanioji na walinzi nyuma.
Tunamwajiri huyu. Tunamwajiri huyu. Doto tunamkosea sana.
Niko busy na kazi ya kiserikali. Niko busy na kazi ya
Yaani sasa hivi wewe sasa hivi sitaki uwe na nyumba. Nataka uwe na eneo unawapa watu nyumba kae bure.
Umeona eh?
Yaani wewe unakuwa na maeneo kama kubwa.
Na
Kazi yako wewe unaambia wewe si unani kuja kukaa bure hapo.
nani huyo?
Si ndugu yako mmoja.
Ah, samahani, usinitajie mtu kipara kama kibaraza cha kamari. J5 Lingali.
J5 tabari ya mjini.
Yes.
Sawa, una demu mzuri, kapendeza, anavaa wapi?
Twende, twende. Twende piskali wangu.
J5 Ringe.
Twende. Oya.
Anavaa wapi Doto? Sielewi.
Wewe.
Oya, mnaona piskali wangu nakuja kumpendezesha J5
Aya!
Ringeli.
Lingali ndani ya Kariakoo.
Yes.
Wewe demu wako anavaa wapi? Anavaa wapi? Mjanja mzima wewe nini wewe
Ebana,
Haujui
mshamba ni?
chupi kali, quality, J5
Sawa, hii hapa. J5 Lingali, habari ya mjini.
ndio habari ya mjini, ndio habari ya mjini, ndio habari ya mjini.
Achana na hiyo, kuna hii chupi.
Iko wapi tu pesa?
Hii hapa.
Aya!
Yaani unavaa hapa, unavaa vile.
Oya, oya.
Eko hivyo.
Wa kwangu huyu, wa kwangu huyu.
Balaa ndugu yangu.
Ah, mtoto kanyooka wewe.
Hatari.
Oya, mambo J5 Lingali.
Mtoto wa moto, mtoto wa moto.
Oya, sikilizeni wale ndugu zangu wa mikoani Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Tanga, Dodoma, Arusha, Mwanza, njoeni mchukue hapa J5
Vitu vingi.
Kitongoji, kijiji, mkoa, njoo hapa.
Lingali.
Njoo hapa.
Delivered tuone.
J5.
Naam.
Delivered tuone.
Yes.
Kuna wengine mnataka kuanza maisha. Mnaona J5 Lingali nitamuingiaje?
Naam.
Tupigie namba za simu, njoo chukue naye mzigo ukauze.
Na zingine ziko hapo chini.
Uwe Kibaha, uwe Chalinze, uwe Chamazi, njoo J5 tukupokee, tukupe maarifa ya kazi na wewe ukaonekane. Baada ya J5 kukutambulisha, kukupa umaarufu, kukupa akili.
Naam. Naam.
Sawa wako apendeze.
Yes.
Apendeze.
Hivi vitu havitakiwi kuwa vitano, unatakiwa uwe navyo 100 ndani. Wewe mtoto kama unamwona rudi.
Sawa.
Si unaniona kabisa
Wewe acha bwana, utaomba namba.
Yaani hakuna, yani nisikize. Hakuna. Ukiwa na chupi ziwe 120, 130.
eh?
Kwa muda mrefu wewe utapewa chupi 200, sidiria 200, utaamua umpe nani kwa muda gani wewe.
Mmesikia kazi hiyo? Nikiwa kama balozi J5 Lingli, tuko Kariakoo, nitachukua chupi 200, sidiria 200 na zile za kufanya hivi hivi zile.
Naam. Naam. Maipsi yale, maipsi Aya.
Zile nitakuwa nazo 300 zile. Mnione Dotto Magari. Na mkishakupeni wote mwambie watu wenu waje J5 Lingli Kariakoo, ndo habari ya mjini.
Bana hizi hapa hizi.